Wakati moto ukiendelea kuwaka huko nchini Israel, ving'ora vinasikika kaskazini mwa Israel, ishara ya makombora ambayo kwa mujibu wa jeshi la Israel IDF ni yametoka huko Yemen. Ni kwamba Wahouthi wameamua kufanya mashambulizi wakati Israel ikipambana na moto mkali unaozidi kuunguza taifa hilo. Jeshi la Israel IDF limesema kombora limerushwa kutoka Yemen kuelekea eneo la Israel huku ving'ora vikilia nchini humo. Jeshi limesema kuwa umma unaagizwa kufuata miongozo iliyotolewa na kamandi ya kijeshi majumbani. Kombora limerushwa kutoka kwa Wahouthi wa Yemen kuelekea eneo la Israel na mifumo ya ulinzi wa anga inaendelea kufanya kazi kuzuia matishio kama hayo, IDF imethibitisha siku ya leo Ijumaa asubuhi. Dakika chache baada ya taarifa kutoka kwa IDF na kamandi ya mbele ya nyumbani, ving'ora vya tahadhari na roketi vilisikika maeneo mengi kote Israel kama ilivyoonywa hapo awali na jeshi. IDF ilisema kuwa kombora hilo lilinaswa kabla ya kuingia katika eneo la Israel na kwamba ving'ora vilipigwa kwa mujibu wa itifaki. Baraza la mkoa wa Megido limeripoti kwamba vipande vya kombora vilivyozuiliwa vilipenya paa la shule na chekechea huko Mishmar Haemek. Hakukuwa na majeruhi kwani shule ya chekechea ilikuwa tupu wakati athari hiyo inatokea kutokana na janga la moto linaloendelea katika taifa hilo na kwamba watu wengi wapo majumbani. Kulingana na Magen David Adom, hakuna simu zilizopokelewa kuhusu majeruhi isipokuwa kisa kimoja cha mtu ambaye alijeruhiwa. Wanajeshi wametoa maelezo kwa umma kufuata miongozo ya kijeshi. Jeshi liliongeza kuwa umma unaagizwa kufuata miongozo inayotolewa na kamandi za kijeshi juu ya namna ya kukabiliana na majanga ambayo yanatokea wakati huu. Kutokana na kugunduliwa kwa makombora yaliyorushwa kuelekea Israel, ya jeshi la IDF ilieleza huku ikiwataka watu kuwa katika tahadhari kutokana na makombora mengi zaidi ambayo yanatarajiwa huenda yangerushwa na wapiganaji wa Kihouthi kutoka nchini Yemen. Hata hivyo, Wahouthi wamechukulia nafasi hii kwamba IDF wakati huu wanapambana na moto na hivyo ni wakati wao kufanya mashambulizi zaidi kutokana na kile ambacho wameeleza kwamba ni wao kuhakikisha kwamba wanawatetea raia wa Kipalestina huko katika ukanda wa Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Naitwa Adam Hussein.